Tunaihubiri Injili kwa amani yote, ni kwa sababu nchi yetu kuna amani kubwa, lakini sasa hatuna namna ya kuweza kuitumia amani hii. Pendwa wangu, nataka nikwambie,
Sema.
haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Nilipokuwa nimeenda katika nchi moja inaitwa Somalia, na nikaenda mpaka kule, wakati ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, nikapanda ndege mpaka nikaenda Somalia, nikashuka Somalia, nikapokelewa na watu, lakini nikaambiwa ukae kwa makini, ukae vizuri, hii sio Tanzania tena, ukae vizuri. Wakati naendelea, sikujua kwamba ninaweza nikahubiri kama ninavyohubiri. Sikuweza kuelewa. Nilijua nitahubiri tu mkutano, nilijua ninaweza nikatembea kwa amani, nilijua tunaweza nikafanya ambayo Mungu anataka. Unajua nchi zinaachana, kuna sheria za nchi ambazo kila nchi kuna sheria zake, lakini kuna nchi zingine kuna sheria ngumu ambayo hairuhusiwi dini yoyote kutangazwa ovyo ovyo. Ni kimya, hakuna mtu kuonekana anatangaza habari ya dini. Lakini Tanzania tunasimama tunatangaza habari ya dini zetu, habari ya Yesu Kristo, lakini nchi zingine huwezi ukasimama ukaongea kwa uhuru wote. Wakati huo nikawa nimekaa kule, kaendelea kutumika, lakini nilitumika katika mazingira magumu. Napenda nikushuhudie mtu wa Iselamagazi. Unajua, unaweza ukafikiri jinsi unavyoweza ukaishi Iselamagazi, ukafikiri kwamba watu wa Kongo wanaishi kama ulivyo wewe, watu wa Burundi wanaishi kama ulivyo wewe, watu wa